Wassalatu wassalamu ala man ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala linnasi imama, sayyidina wa habibina wa maulana wa shafi'ina Muhammad, huwa lihadhihi al-umma qudwa wa imamun linnidham, wa ala alihi wa sahbihi alladhina kanu yantasibuna ila janbi llahi ta'ala sujadan wa qiyama, kanu yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Amma ba'du, ikhwani fillahi ta'ala, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninamuombea rehma na amani kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Siku ya leo nilikusudia kutoa kwenu khutba fupi kuliko siku zote, na nilileta hadithi mbili. Nilikusudia Ijumaa ya leo nikusomeeni hadithi mbili tu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kwa makusudi khutba ya kwanza nisome hadithi moja na khutba ya pili hadithi moja, kisha tusali. Na bado fikra yangu iko hapo. Lakini kabla ya hapo, ndugu Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwenye Qur'ani maeneo kadhaa anasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi limadha liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa yaqulu subhana yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-mushrikun. Hadhihi al-aya wama shabahaha in dallat ala shay'in innama tadullu ala i'jazi hadha ad-din amama al-alam, amama al-mujtami' wa amama kulli ahadin. Fastaikidhu ya ummata Muhammad. Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema amempeleka Mtume Muhammad kwenye hii dunia, amempeleka kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili dini hii ipate ushindi kuliko dini zote nyingine. Kuletwa Mtume Muhammad, lengo la Allah Uislamu uwe uko juu kuliko dini zote nyingine. Hairuhusiwi dini yoyote kukaa juu ya mgongo wa Uislamu. Lazima Uislamu uwe juu na dini nyingine zote ziwe chini. Ndiyo lengo la kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Wa yaqulu subhana Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ila akhiri ma yaqulu Maulana. Muhammad ni mtume wa Allah na pamoja na walioamini naye, hawa ni washindi kwa makafiri. Lazima washindi muwe nyinyi. Nyinyi ndiyo washindi katika hii dini, washindi kwenye hii dunia, na wasiokuwa nyinyi ndio wenye kushindwa. Hana nafasi kafiri yoyote kuwa mshindi mbele ya Muislamu. Lan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Allah hajawapa makafiri kwa Waislamu, hajawapa ushindi wowote. Sasa kwa nini nimeanza na maneno haya? Nataka roho zenu zipoe, zipoe kwa maksudi. Watukufu Waislamu, uchokozi uliofanywa kwenye dini hii kwa sasa ni mdogo zaidi ukilinganisha na uchokozi uliofanywa wakati wa Mtume Muhammad. Leo hakuna kafiri hata mmoja anayeichokoza dini hii kuliko makafiri walivyoushambulia Uislamu wakati wa Bwana Mtume. Ingekuwa sio dini ya Allah isingefika hapa leo, ingeshakufa siku nyingi kabisa. Lakini umeona kila ikishambuliwa ndiyo inazidi kunawiri, kila ikishambuliwa inazidi kuenea. Sasa Waislamu wako dunia nzima. Akili yako ifanye kazi Muislamu. Hivi kukiua kitu wakati kinaendeshwa na mtu mmoja tu Na wafuasi wake hawazidi 120,000. Kumbukumbu za kihistoria zinasema amefariki Mtume Muhammad amewacha maswahaba 124,000. 124,000. Kipindi kile ili jambo lina watu 100,000 tu. Kipindi kile na sasa ambapo dunia nzima ni wafuasi wake, muda mzuri wa kuliua ili jambo ilikuwa ni ule au muda huu? Yani jambo likiwa na watu wachache na mwisho limekuwa la watu wa dunia nzima, kipindi muwafaka cha kufanikiwa kulivunja ni kipi? Ni wakati lina watu wachache au sasa? Waislamu, poeni roho zenu. Nataka nikupeni neno zima. Akiinuka kafiri leo yoyote kutoka popote akichana msahafu, ujue hajachana msahafu. Msahafu haujachanwa, amechana maisha yake, amechana utu wake, amechana nafasi yake kwa Mola wake, amejichana yeye mwenyewe. Msahafu hauwezi kuchanwa. Msahafu uko hai na utabaki hai mpaka siku ya Kiyama. Mola wetu anasema, Allah anasema Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeshusha Qur'ani na sisi ndo tutakaoilinda. Aliyedhamini kuilinda Qur'ani na ibaki kuwa hai mpaka siku ya Kiyama sio sisi wala sio mtu yoyote. Mwenye dhamana ya kulinda Qur'ani ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana mpaka leo ipo, hadi leo ipo. Ni kitabu cha ajabu kabisa. Kitabun anzalahu Allahu subhanahu wa ta'ala mu'jizatan khalida liijazi lkhalqi an al-ittiyani bihi fahuwa mahfudhun fi suduri makru'un bil alsina masmu'un bil adhani yuta'abbadu litilawatihi wa huwa alladhi lam tantahi aljinnu idh sami'ahu illa an qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Mwenyezi Mungu ametoa challenge, ametoa challenge waziwazi, anasema kul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Muhammad, tangazia watu, waambie watu wote duniani, wallahi wanaojua Kiarabu mko hapa, maneno yameanza na vitu viwili, kuna lamu ya kiapo na kuna chombo cha sharti. La inijtamaatil insu wal jinnu. Mungu anaapa hivi, wallahi kama watakusanyika watu wote wa dunia nzima na majini wote wa dunia nzima ili watengeneze mfano wa hichi kitabu, walete kama Qur'ani hii, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta hata sura moja. Sura ya Qur'ani moja tu haiwezi. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisuratin min mithlihi. Waliambiwa makafiri, toeni sura moja tu. Liannakum arabiyuna fusahaa mithluhu, na nyie ni Waarabu fasaha kama Muhammad. Ikiwa Muhammad kaweza, na nyie leteni sura moja tu. Na katika istilahi, sura ya Qur'ani ili iitwe sura, sharti zake ni tatu. La kwanza, takunu akalluha thalath ayati, sura lazima kwa uchache iwe na aya tatu. Mwiko kuiita sura ikiwa chini ya aya tatu. La pili, husnu nidhami, aya msahafu au sura lazima iwe na utungo mzuri, imetengenezwa vizuri kiasi ambacho anapata raha anayeisikiliza. Kama anaisikiliza hana raha yoyote, hiyo sio sura ya Qur'ani. Tatu, ikhbarun anil mughayabati, lazima sura ieleze mambo yasiyoonekana. Yaani ukisoma sura yako ituambie vitu havijawahi kuonekana na iwe ndio imesema kweli. Muhuni mmoja katika wahuni waliopita aliposikia maneno haya akasema, nami naweza nami kuleta kama hii Qur'ani. Yule ni muhuni, na wahuni wameanza siku nyingi, ndio mpaka leo hapo. Dunia hii haijawahi kutakasika wakakosekana wahuni. Kila zama dunia hii wahuni wapo. Zamani walikuwa wachache, sasa hivi wengi. Wahuni wako chungu mzima. Akasema naweza kuleta Qur'ani. Akaambia tuletee. Akasema naam, mimi ninayo aya inasema wadhafadi'u madhafadi'u wama adraka madhafadi'u lahu siyahun kathir walakinna an-nasa almaa yashrabuna. Ndo Qur'ani yake hiyo.
Anasema chura. Unamjua chura? Yaani Qur'ani yake ni chura. We unamjua chura? Chura ana makelele mengi kweli, lakini watu maji wanakunywa tu. Anapiga makelele ya bure, watu maji wanakunywa. Ndiyo aya yake hiyo. Msiwe na wasiwasi, tunataka tupate hisia kwamba mchanaji wa Qur'ani anagusa mioyo yetu, anafanya jambo hatulipendi, lakini tunajua Qur'ani hajaichana bado. Qur'ani haichanwi na mtu. Ndugu Waislamu, na kupeni mambo yaliyofanywa zaidi ya kuchana Qur'ani Karim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja anasali, amesujudu, amekuja mtu kummwagia matumbo ya ngamia. Yaani ngamia kachinjwa yakatolewa matumbo ya ndani, akenda mwagiwa kichwani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Linganisha mtume kumwagiwa matumbo ya ngamia na kuchana kurasa za msahafu, lipi kubwa? Kubwa ni mtume kumwagiwa matumbo ya ngamia. Ndugu Waislamu watukufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kategewa miba njiani anakopita, ili akipita achomwe na miba. Mtume katika sulhu ya Hudaibia kautia saini na makafiri mkataba wenye vipengele 10 na vyote vinamkandamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakadha mwisho imefika mahala wanataka kumuua. Mabwana, kuchanwa msahafu kurasa na kitendo cha dhamira ya kumuua Mtume, lipi kubwa? Msahafu wenu uko hai, haujachanwa na hakuna awezaye kuuchana. Yahudi mmoja kule Falastini alisimama mbele ya watu kama hivi, akawaambia wafuasi wake, anaitwa Batruku. Qala al-Batruku alayhi la'na, ayuha nnasu man minkum yastati'u an yumazzika hadha al-Qur'an. Sikilizeni nyi watu wangu, nani miongoni mwenu anaweza kuchana msahafu huu? Namtaka mmoja wenu atokee achane chane hii Qur'ani. Faqama ahadu a'dha'i almajlis kaannahu sahamu almarish, ameinuka mtu mmoja katika waliokuwepo kaenda kuupora ule msahafu mkononi kwake. Khatafa almushafa alsharif min yadi albatruku faja'ala yumazzikuhu qit'an qit'a, akaupokonya msahafu akaanza kuuchana ukurasa mmoja mmoja mpaka akaumaliza. Huyu muhuni wa Morogoro kachana kurasa kadhaa, huyo muhuni Palestina aliuchana wote moja moja karatasi. Yule mkubwa wake akamwambia, ma ajhalaka ma ahmakaka, hivi kitu gani kimekufanya ukawa mpumbavu namna hii? Hivi kitu gani kimekupa ujinga kiasi hiki? Ma aradna tamzika warakihi, sisi hatukusudii kuchana Qur'ani, kuchana karatasi. Innama aradna tamzikahu fi suduri almuslimin, tulichokusudia sisi ni kuuchana msahafu kutoka kwenye nyoyo za Waislamu. Nenda kauchane mule kwenye nyoyo zao, sio kuchana makaratasi. We mpumbavu. Mkubwa wao Yahudi anamwambia muhuni alochana msahafu kama hilo sio lengo. Istaikidhu ya ummata Muhammad, hakadha yuridu bikum a'daullah. Maadui wa Mungu wanasema hivi, kuuchana msahafu sio karatasi. Kuuchana msahafu ni kung'oa msahafu kwenye nyoyo zenu. Msahafu uondoke moyoni. Unaondokaje msahafu moyoni? Maladhi yani hadha ya ikhwa, msahafu unatokaje moyoni? Antaj'ala almuslimina mutafannijina, almuslim mutafarniju. Kuuchana msahafu ni kumfikisha Muislamu aitwe muslimu mutafarniju. Ma hadha almutafarniju ha huwa almuslimu alladhi yaktafi bishahadati almiladi. Muislamu mutafarnij ni mtu aliyetosheka Uislamu wake kwa shahada ya kuzaliwa. Imetosha kuwa kazaliwa na mama Muislamu na baba Muislamu, Uislamu wake umeishia hapo. Baba yangu Rashid, mama yangu Hafsa, imetosha hapo. La yadkhulu almasjid, la ya'rifu tariqa ila almasjid, la fi nnasi man la yusalli illa fi aljumaa marra, wa fikum man la yusalli illa Ramadan, wa minan nasi man la yadkhulu almasjida illa wa huwa mahmulun ala aktafi rijali liyusalla alayhi la liyusallia huwa. Ndio kuchana msahafu hivyo. Kuna mtu hajui msikitini njia iko wapi ya kwenda msikitini. Kuna watu hawasali Ijumaa ila mpaka Ijumaa nyingine. Kuna mtu hasali Ramadhani ila mpaka Ramadhani nyingine. Na kuna watu ni Muislamu Haingii msikitini kamwe, ila ataingia siku kafa ili akasaliwe. Kuna watu wanaingizwa msikitini siku ya mauti yake, liyusalla alaihi, watu wakamsalie, sio akasali yeye. Ukimuona mtu hasali, huyo ndio anauchana msahafu hakika, sio huyo muhuni wa Morogoro. Ukiwa husali, wewe ndo unachana msahafu. Qala Rasulullah, as-salatu imadu din, faman akamaha fakad akama din, wa man hadamaha. Acha kusali ndo kuvunja dini. Ukiona mwanao hasali, mkeo hasali, ndugu yako hasali, jirani yako hasali, we unasali unavyotaka, nyinyi ndo mnachana msahafu, sio kuchana makurasa. Almuslim la sala wala zaka wala ta'ata lillah, innama maisirun wa khamrun wa zina. Muislamu hakuna kusali, hakuna kumtii Mwenyezi Mungu Subhana. Tajiri hakuna kutoa zaka. Anachojua Muislamu ni riba, anajua Muislamu kucheza kamari, anajua Muislamu uzinifu sana. Hivyo ndo kuchana msahafu. Yaani ukijikuta we mzinzi, we unauchana msahafu. Umechana sehemu gani? Wala takrabu zina, pale ndo umepachana. Allah aliposema wala takrabu zina na we ni mzinifu, umekwenda kuchana pale paliposema wala takrabu zina. Msahafu unauchana wewe. Ukiona mdomoni mwako hutoi neno ila uongo, unachana msahafu. Ya ayuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'asadiqin. Allah anasema kila mtu akifungua mdomo wake aseme ukweli. Ukiwa muongo unauchana msahafu. Ya ikhwa, ya ikhwani, ukijiona we umeshindwa uzinifu lazima ufanye. Na sasa hivi uzinifu ndio kama maji ya kunywa maskini, na hata wasiofanya huonekana kama hawajui kuishi. Ndio kuchana msahafu. Huyu muhuni wa Morogoro hajachana msahafu. Chukueni maneno yangu haya, maneno ndo chukueni. Yale maneno kuwa msahafu umechanwa hayapo. Kilichopo, kuna mtu kachana heshima yake, kuna mtu amechana utu wake, amechana uhusiano na Mungu. Haya ndo yalochanika. Msahafu wetu haujachanika na uko hai. We huone kitabu cha ajabu hiki? Hichi ndo kitabu cha ajabu duniani kuliko vitabu vyote. Miaka 1440 sasa, kama kimeshushwa leo. Qur'ani mpya kama vile mtume kaishusha leo. Muhuni gani anachana Qur'ani? Msahafu uko hai. Ndugu zangu Waislamu, kitabu chochote duniani, chochote kile, ikiwa kitakusanywa nuskha zote, nataka nitaje vitabu vya dini za wenzetu. Tuseme kwa mfano, ikusanywe Biblia, Biblia za dunia nzima zikusanywe, alafu zitiwe moto au zifukiwe ardhini, kisha waambiwe ndugu zetu hao wa dini nyingine, tuleteeni Biblia kama iliyokuwepo. Zitakuja Biblia aina nyingi mno. Zitakuja Biblia unashangaa hivi ndo ile ile au vipi? Lakini leo msahafu mzima uzikwe ardhini sasa hivi, zote zikusanywe, zikwe chini au zichomwe. Waislamu mtaambiwa tunataka Qur'ani ile ile. Siku haimaliziki, Qur'ani itarudi ile ile. Waislamu wataandika msahafu ule ule. Na nyewe mnashuhudia hivi sasa kuna mpaka watoto wadogo kabisa wamehifadhi msahafu mzima. Wako watoto wadogo hawafiki miaka 10, Qur'ani yote iko moyoni. Tutawaita wale watoto wetu, wanatusomea, tunaandika, waandishi tupo. Mie binafsi naweza kuandika nusu moja, nusu nzima ya msahafu naweza kuandika peke yangu. Akija Sheikh Abdallah ataandika nusu. Tunatosha watu wawili wa msikiti huu huu tu kurudisha Qur'ani ilivyokuwa. Poeni roho zenu, msahafu haujachanwa, ila kuna muhuni kajivunjia heshima. Namaliza haya maneno. Walikuja wahuni mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaitwa Amul Fili. Wamekuja wahuni akina Abrahatul Ashram, wametoka kule Habasha, wametoka Yemen. Lengo lao ni kwenda kuivunja Al-Kaaba. Wale ni wahuni, wametoka kwao na uhuni. Walipofika Makka, mlinzi wa Al-Kaaba ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi, Abdul Muttalibi. Wamefika hawakumkuta, wakaanza uchokozi. Wahuni wachokozi bwana. Walipomwona hayupo, wakachukua ngamia wake na wanyama wake kwa lengo lile lile la uchokozi, provocation alosema Sheikh Abasi. Wamechukua ngamia wake. Aliporudi ngamia wake hawapo. Akaambiwa, mzee, pana watu wametoka Yemen wamekuja hapa, lengo lao ni kuvunja Al-Kaaba, ila wamechukua na ngamia wako.
Abdul Muttalib Abdu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama akatoka akawaendea. Alipofika akawaambia, nimekuja, kilichonileta hapa nimefata ngamia wangu. Kuna vitu viwili mmefanya. Mmekuja hapa lengo lenu kuvunja nyumba ya Mungu, lakini mmeongeza kitu cha pili, mmechukua ngamia wangu. Nimekuja kuchukua ngamia wangu, ile nyumba ina mwenyewe, namwachia mwenye nyumba mwenyewe. Akiridhika mtavunja, akikataa hamvunji. Kwa hiyo sasa hapa tunagawana, kila mtu atatetea chake. Mwenye nyumba anamwachia atetee nyumba yake, mimi siwazuii. Mimi nimefuata ngamia wangu tu basi, mkinipa hawa nendeni, ngamia ndo wangu, nyumba sio yangu. Mimi nataka nyumba, nyumba ina mwenyewe. Inna lilbaiti rabba, nyumba ina mwenyewe. Fa in radhiya bifi'likum fahdimuhu, akiridhika kaivunjeni. Wa illa fanikmatu waqi'atun fi ala ruusikum, akigoma hamwezi kuvunja. Wakamwambia mzee hana maana huyu, yani kaona ngamia ndo jambo la msingi kuliko Kaaba. Huyu mgonjwa mpeni ngamia wake, maskini njaa tu huyu, huyu kumbe njaa tu huyu, mpeni ngamia wake. Akapewa ngamia wake, kafika msikitini, kasimama kwenye Kaaba. Mwenyezi Mungu, kuna jamaa wamekuja wataka kuvunja hii nyumba, mimi siwezi kuwazuia. Nimeona wengi kweli wana tembo, wengine usafiri wao ni tembo. Sasa hata kama wasingekuja wakamtuma huyo tembo tu, mimi siwezi kumzuia tembo. Sasa nyumba hii ni mali yako, mimi nimefuata ngamia wangu, na wewe linda nyumba yako mwenyewe. Ukiwaachia wanavunja kweli, lakini kama hutaki, ninapokujua wewe hawavunji. Wahuni wale wakaja, wanakuja kuvunja nyumba ya Allah, sio kuchana msahafu, wanakuja vunja Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu alipokabidhiwa nyumba yake ailinde, kilichotokea nyote mnajua. Qala Allahu Ta'ala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil thumma madha fi nihaya faja'alahum ka'asfin maakul. Wakapigwa makombora kutoka mbinguni, wamekuwa mtu kama nyama iliyochaangwa pale buchani. Kijiwe, kila kijiwe Allah kawatuma ndege, wale ndege, kila ndege ana kijiwe kwenye miguu yake, na kile kijiwe kimeandikwa jina la mtu, yani kila kijiwe kina mwenyewe. Na wamekuja kwa mbinu za kiaskari. Walipofika hawakushambulia kwanza, mpaka wakajipanga vizuri, wakaenea, ikawa kila ndege amekaa juu ya muhusika, yani kila ndege kakaa mahala ambapo huyu ndio mwenye hichi kijiwe. Walipomaliza kujipanga tayari makombora ya Allah yakaanza kuwashukia wale watu. Wamepigwa mawe, wanayayuka. Amebaki mkubwa wao muhuni anaitwa Abraha. Alipoona mashaka yamezidi, akaamua kukimbia. Anakimbia, na ndo tabia ya wahuni, wakifanya uhuni mwisho hukimbia. Muhuni yoyote mwisho wake mbio. Muhuni anataka kitu kimoja tu, akianza uhuni wewe uwe na msimamo. Muhuni ana msimamo, ukiweka msimamo anakimbia. Wahuni, nitakupeni kisa. Siku moja nilikutana na wahuni mimi mahala natembea kwa mguu, wakanita kama mtoto wao usiku, mzee njoo. Sikuja. Wakanifuata, wakaniambia tunataka hiyo saa uliovaa. Nikamwambia niko tayari kuwapeni saa yangu, lakini kwa sharti na nyie mpate tabu kidogo, sio mpate saa hii bila tabu. Maana na mimi nilipoipata nilipata tabu. Siwezi kuivua mwenyewe nikakukabidhini, utadhani naposa mke. Na nyinyi msumbuke kidogo. Usumbufu wenyewe namtaka mmoja wenu aje kunivua kwa mkono wake mkononi, kisha muichukue, angalau mpate tabu ya kunivua. Basi niwape kwa mkono wangu. Mimi sana kupenda, lakini mje mvue wenyewe. Wakasimama wananiangalia. Nikamwambia njoni mchukue, na nikawiza mimi hii saa sitaki tena, lakini muivue wenyewe. Hawaji. Nikamwambia basi ngoja nikuleteni hapo mlipo. Walitimka mbio. Msimamo, muhuni hana msimamo, msimamo uwe nao wewe. Allah akawa na msimamo akalinda nyumba yake. Nimetaka nilisemee hili. Msahafu haujachanwa Morogoro. Kuna mtu kachana utu wake, kachana heshima yake, kachana mahusiano yake na Allah. Msahafu uko hai, na mkitaka kuamini tutasalishwa hapa na utakaosomwa ni msahafu. Maana kama umechana tutasalishana na nini sasa?
Yaani Qur'ani kama ishachanwa, leo tutasali vipi hapa? Leo tutasali hapa kutumia msahafu, kuashiria kama msahafu upo na upo hai. Kuweni watulivu, muhuni kashakamatwa. Hivi tunavyoongea yule muhuni kashashikwa, ambaye kachana heshima yake, na akishikwa yuko ndani hivi sasa. Mule ndani alimotiwa hakuna heshima yoyote kule. Sasa anadhalilishwa, atateswa, na hayo ndio aliyoyafanya. Amevunja heshima yake na sasa inavunjwa. Msahafu wenu uko hai, tulieni wala msiwe na wasiwasi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ndugu Waislamu watukufu, kitendo kinachoitwa kuchana msahafu, hii sio mara ya kwanza nchi hii, kimeshafanywa na kilifanywa Mwanza miaka ya nyuma, wakati nchi hii mufti ni almarhumu Sheikh Hemedi bin Juma. Alitoka mtu Mwanza wakachana msahafu, yakazuka maandamano makubwa Mwanza wakaandamana, Dar es Salaam na baadhi ya mikoa wakaandamana. Ala rasi madha muzika almushaf, msahafu umechanwa. Marhumu Sheikh Hemedi bin Juma akazungumza na vyombo vya habari akasema, na akasema kweli, akasema maneno mazuri. Baadhi ya watu huwa wanaitwa wanaharakati, wakasema Sheikh Hemedi hakusema vizuri, amekosea. Tufikeni mahali tuwe na adabu na viongozi wetu, tuwaheshimu mashehe wetu. Na nimewahi kuwaambia hapa, ukimuona mwanachuoni aliyesoma ujue ana mambo sita, anayo mambo sita, na kila mmoja kwa watu ana haja tofauti na mwingine kwenye hayo mambo sita. Kila shekhe aliyesoma, nieleweke vizuri, kuna shekhe kasoma na kuna shekhe mbabaifu. Wako mashekhe wamesoma na wengine wababaishaji. Nawaambieni wazi, kwa sababu kuna shekhe elimu yake alionayo ni kuhitimisha, yani anachokijua ni kwenda kusoma khitma, hajui kingine. Shekhe huyo anajua kusoma khutba ya ndoa, inaitwa khutbatul haja, nahmaduhu wa nastainu, elimu yake imeishia hapo. Kuna mtu anachokijua ni kusoma talqini kaburini, naye shekhe huyo. Huu ni ubabaifu. Mashekhe kusoma talqini sio kazi yao kwanza, kwenda kuhitimisha sio kazi ya mashehe kabisa. Hata kusalisha, mashehe wengi wakubwa hawasalishi watu, wanapenda kusalishwa wao. Lakini siku hizi kwa kuwa kila mmoja haja yake awe shekhe, kazi inaanza kwenye kuhitimisha. Akihitimisha basi kuanzia siku ile mufti. Haiwezekani mambo haya. Hawezi kutoka mtu la yaarifu walau ahkama alistinja, unaenda kumradi Sheikh Hemedi, man anta bihaqillahi alaika. Watu wakipewa ilmu waheshimuni. Kwa nini? Wa kwanza kuwaheshimu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile elimu unomuona nayo aliyompa ni Mungu, Allah ndo kampa, na Allah anampa ilmu mtu anayemtaka. Yutil hikmata man yashau, Allah anampa elimu amtakaye. Wewe ukimuona mwanachuoni hakupendezi, humpendi, muheshimu tu. Kama sio kumuheshimu yeye, heshimu uchaguzi wa Mungu. Aliyemchagua yeye ni Allah. Basi sema mimi simpendi, lakini kwa kuwa kamchagua Allah, mimi nitaheshimu huu uchaguzi wa Allah. Wakati Allah anampa elimu huyu mtu ambaye wewe unamuona hafai, na wewe ulikuwepo na Allah alikuona. Kati yenu wawili, wewe na huyu mtu, Allah akamchagua huyu. Sasa Mungu anajua vizuri wa kumpa elimu kuliko wewe. Sheikh Ahmed bin Juma akasema msahafu haujachanwa, kama ninavyosema hapa leo na waandishi wa habari, akawaambia msahafu haukuchanwa, imechanwa karatasi. Na mimi nasema hivyo, huku Kilosa iliyochanwa ni karatasi, msahafu haukuchanwa. Ndiyo maneno mazima, zingine porojo. Hatuko hapa kuleta porojo. Haukuchanwa msahafu, imechanwa nini? Msahafu upo na tunao. Mmoja akachana maisha yake tu, kwa ataisha maisha. Adhabu za Mungu hachelewi, mara nyingine duniani tu adhabu yake inakuja. Tulieni Waislamu, msahafu wenu upo. Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, isikilizeni hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo namalizia khutba yangu ya pili. Mtume anasema, Arba'atun man u'tiyahunna faqad u'tiya khaira dunya wal akhirah. Mambo mane, mtu yoyote akipewa mambo manne, huyo amepewa kheri za duniani na akhera. Na mambo ni mawili tu, kuna kheri na kuna shari, hakuna la tatu. Mungu kaweka kila kitu viwili viwili. Hivi nyote mnajua kuna vitu viwili viwili. Ukiona kuna mzee kuna kijana, ukiona kuna usiku na kuna mchana, ukiona nchi kavu kuna bahari, ukiona mbingu kuna ardhi. Jaala kulla shay'in zawjaini ithnaini, kila kitu viwili. Kwa hiyo kuna kheri na kuna shari, na wanadamu iwe kwa hakika au kwa nadharia, kati ya kheri na shari wote wanataka kheri. Hakuna mwanadamu japo kwa kuekti ambaye anasema mimi nataka shari. Kila ukimwona mtu haja yake ni kupata kheri, kasoro mtu mmoja tu ambaye yeye alisema anataka shari, alivamiwa na wahuni. Nilikwambieni wahuni hawana msimamo. Kuna mtu mmoja kavamiwa na wahuni Pemba. Pemba kunaitwa Pujini, akavamiwa na wahuni. Wale wahuni wanataka kumdhuru. Walipomvamia akamwambia subiri ni kwanza, haja yenu nini? Akasema nataka kukushika sisi. Akamwambia lakini shari mnaiweza? Nyinyi mnaweza shari? Kwa sababu siku zote mimi nimekuwa naomba dua nipate shari, zinanipita pembeni shari. Hasa ndio mmetokea, niambieni shari mnaweza? Anakunja kanzu. Alhamdulillah, leo shari nimeipata hapa. Nilikuwa siku zote natamani shari, anakunja kanzu. Leo shari imekuja bwana, ndio ilikuwa haja yangu hii. Wale wahuni wakakimbia, kumbe hana chochote anachoweza. Ilikuwa ni msimamo tu kuwakimbiza wahuni. Kuna kheri na kuna shari. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema arba'atun man utiyahunna fakad utiya khaira dunya wal akhirah. Pana mambo manne, ukipewa hayo mambo umepewa kheri za duniani na akhera. Hata kama huna pesa, hata kama we ni maskini kuliko watu wote, hata kama we sio imamu wa msikiti, hata kama huna mamlaka yoyote, hata kama we una maradhi, hata kama we ndo dhaifu kuliko wengine, Mtume kasema ukipewa hayo manne umepata kheri za dunia na akhera. Mambo manne gani? La kwanza Mtume kalitaja lisanun dhakiru. Lisanun dhakiru ni mtu kupata ulimi unaoweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona una ulimi, ulimi wako huo hautoi matusi, ulimi wako huo haumsengenyi mtu, ulimi wako huo haufitinishi watu, ulimi wako hautoi uongo, ulimi wako unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepewa kheri namba moja, lisanun dhakiru. La pili, wa qalbun shakiru, na kupewa moyo wenye kushukuru. Ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru, ukipata kingi unashukuru, ukipata kidogo unashukuru. Ukiona una moyo wa kushukuru, we upo kwenye barabara ya kheri. Mmoja katika watu wajinga aliniambia, shekhe, mimi sishukuru kwenye shari, kwa sababu Mungu asema hivi, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na waongeza. Sasa mimi nimepata matatizo, nikishukuru sitaongezwa matatizo mimi? Kumbe hajaelewa Mungu anaposema maskini. Mungu hasemi hivyo. Lisanun dhakiru, qalbun shakiru, thumma madha, wa badanun ala albalai sabiru, na ukaupata mwili ambao unaweza kuvumilia matatizo. Upewe mwili ambao unavumilia shida. Mwili wako ukipata njaa, pakupata chakula huna, uvumilie, usende kuibia watu. Hii njaa uivumilie. Mwili wako ukianza kusisimka, unamtaka mwanamke na we hujaoa, uvumilie, useme mwili wangu vumilia. Tumbo linaunguruma ndani, liambie kama Omar, sawiti au la tusawiti, we tumbo unguruma mpaka uchoke, sikupi kitu, madhali cha halali sijapata. Lisanun dhakiru, qalbun shakiru, wa badanun ala albalai sabiru. La nne, wa zauja la tabghihi khawfa fi nafsiha wa malihi, umpate mke mwema ambaye huyo mke hakutafutii uoga, huyo mke hakuundii hofu kwenye nafsi yake na kwenye mali yako. Yaani unaye mke ambaye ukiondoka una uhakika utamkuta salama, hakuna mwanamume aliyemgusa. Umpate mke huyo, halafu na mali yako utaikuta iko salama. Atalinda mali yako, atalinda na mwili wake ambao ni haki yako wewe. Huyo pia umpate huyo. Ni jambo la nne hilo. We huna, lakini una mke kama huyo.
Umepata kheri za duniani na akhera. Watu wengi kati yenu hamna mke wa namna hii. Wengi kati yenu mnaye mke, ukiondoka inabidi uelekee kibla uombe dua, Mwenyezi Mungu ndo namwacha huyu, ndo naondoka tena, sijui hali ya huku nyuma ikoje. Ombeni dua, sema Allahumma inni as'audhu bika min almar'ati allati tushayibuni qabla almashibi. Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie, usinipe mwanamke ataniotesha mvi kabla ya wakati. Wako wanawake wanaotesha mvi na wengi wameota mvi kwa sababu ya wanawake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ya rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayyiatina. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Ya rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma ij'al ad-dawlata al-islamiyyata fina qa'ima waj'al awladana fi buyutina ulama. Allahumma ij'al awladana fi buyutina ulama ولا تسلط علينا بذنوبنا ظالما وفعل فينا هكذا إلى يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. قوموا إلى صلاتكم ابتغاء مرضات ربكم.